Ni lori limeacha njia na kuparamia waendesha bodaboda eneo la stopover pale Kimara jijini Dar es Salaam. Na walioshuhudia hiyo ajali bwana iliyotokea usiku wa kuamkia leo, wanasema kwamba huenda lori hilo lilikuwa limefeli brake. Sasa mkosi silikuwepo hapo, kwa hiyo toka ikawa rahisi ndio akaenda pale.
Ndio. Pita hapo. Ni ajali ambayo mambo ndio yale ambayo tunaambiwa sasa kutoka nyumbani omba Mungu ndo hayo. Yaani hauwezi kusema ningejikinga. Sababu wewe ulikuwa eneo lako pembeni ya barabara, limekuja lori from nowhere tu limewavamia. Kwa hiyo hiyo ndio nasema bana, ukitoka nyumbani hakikisha umeomba Mungu sana njiani sikute jambo. Wakati mwingine sio uzembe wako, ni matukio tu yanatokea barabarani.
Imechukua bodaboda. Watu washazoea kusema bwana, unajua uzembe sana wa nani.
Hapana, wakati mwingine ni nature, ajali za nature kama hizo, kwamba dereva wa lori alikuwa afikiri kwenda kuwaparamia na watu walikuwa barabarani walikuwa afikiri kugongwa.
Sio uzembe.
Yani imetokea tu mtu anakutana na hilo.
Papa mtu anakutana naye.
Kwa hiyo mpaka mwisho nimeona mkuu wa mkoa anasema ni watu watatu Kimara stopover pale waliofariki. Sasa baadaye tutapata update nyingine, pengine kuna update nyingine, lakini kwa sasa kilichotokea usiku huu ni hicho Kimara, ajali ya lori ambayo limeparamia watu pembezoni mwa barabara akiwa madereva bodaboda na kusababisha vifo hivyo vya watu watatu.
Pengine tutaifuatilia hii. Okay. Okay, sawa. Inabidi tutaipambania hii bwana. Tuisikie vizuri.
Tuzungumze walau na yoyote baadaye tujue nini ambacho kitakuwa kimejiri baadaye huko.
Imekuwaje na nini. Lakini kweli umeona hiyo mkuu wa mkoa akizungumza. Huko akisema kwamba watu hao watatu na wamefariki. Nakumbuka alikuwa eneo letu hapa jana.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kwa kulikuwa na urahisi papa kasogea pale, mambo mengine akaendelea. Sawa, sasa bwana tutazame taarifa nyingine. Kati hilo limekaa kwa namna hiyo. Jana nimeona teuzi mjomba.
Jana kwa kuna uteuzi jioni ile.
Jioni kulikuwa na uteuzi na nikikupitisha kwenye ule uteuzi nimeona viongozi mbalimbali wameweza kuteuliwa, ambako Rais Samia Suluhu Hassan bwana amemteua Dr. Amina Msengwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali, huyu akichukua nafasi ya Dr. Albina Chua aliyemaliza muda wake.
Albina Chua amekaa muda mrefu, muda mrefu sana.
Amekaa muda mrefu. Takwimu mkuu wa serikali.
Takwimu mkuu.